Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza zile habari zote ambazo zina happen upande 255 nikimaanisha Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Tanzania, ligi ya Vodacom Tanzania bara imenoga, imenoga, imenoga ile mbaya. Tukiangalia kwa sasa wako kwenye mapumziko ya mwezi mmoja, wamesimamisha ligi kwa muda mara baada ya kupisha hii issue ambayo imehappen, hii issue ya ugonjwa wa corona. Huu ugonjwa umekuwa hatari sana, na tukiangalia ligi za Tanzania lakini pia na ligi za nje ya Tanzania imebidi wasimamishe kwa muda kwa kipindi cha mwezi mmoja, lakini pia mara baada ya hapo ligi itaendelea, japokuwa viongozi wa TFF wamesema kwamba ligi ikiendelea, ligi itachezwa, mechi zitakuwa zinachezwa bila mashabiki. Lile vibe la mashabiki hautoliona mara baada ya ligi kuendelea, ligi ya Vodacom Tanzania bara. Timu nyingi kwa sasa zinazidi kujipanga vilivyo ili ziweze kumalizia msimu huu wa mwaka 2019 2020. Mchezaji ambaye alikuwa anatumikia klabu ya Young African, Makambo, Ebeneza Makambo, kuna stori za kwamba atarudi kwenye klabu yake ya zamani, klabu ya Young African. Kwa nini Yanga wanaamua kumrudisha Makambo kwa mamilioni ya pesa? Ni kwa sababu kutaka kumalizia msimu vizuri, lakini pia kujiandaa kwa msimu ujao, msimu wa 2020 2021. Makambo aliweza kuisaidia Yanga kupata nafasi ya pekee, lakini pia Makambo ndiye aliyesaidia klabu ya Yanga kwa msimu wa 2019 2020 kuingia kwenye klabu bingwa Afrika mara baada ya kufunga magoli 16 msimu mzima mwaka 2018 2019. Makambo yuko kwenye tetesi za kurudi kwenye klabu ya Young African, na mashabiki wengi wa Yanga wamelia sana wakimtaka Makambo arejee. Wanasema usajili mwingine ambao ulifanyika na Mwinyi Zahera ulikuwa ni usajili ambao ulikuwa haueleweki hata kidogo, lakini pia uongozi wa sasa kama utaweza kumrejesha Makambo mambo yatakuwa vizuri vizuri sana. Kwa sasa ni kama klabu ya Yanga Sports Club wamekata tamaa, nguvu kubwa wameielekeza FA, lakini pia nguvu kubwa wanaielekeza msimu ujao, msimu wa 2020 2021. Tumeona kupitia dirisha dogo la usajili klabu ya Yanga Sports Club walikuwa wamepata mchezaji ambaye anafanya vizuri sana, Bernard Morrison. Nadhani mliona yote aliyoyafanya hata kwenye mtanange wa watani wa jadi tarehe 8, ndiye aliyepata faul na kuifunga ile faul na Yanga kushinda mbele ya watani wa jadi bao 1-0. Bernard Morrison anafanya poa sana. Je, akiingia huyo itakuwaje? Watu wengi wanasubiri Makambo atue Yanga Sports Club aungane na Bernard Morrison, mambo yatapendeza na mambo yatazidi kuwa bam bam. Hii ndo Yanga ya wananchi. Subscribe kwa habari zaidi, na hii ndo Bongo One Media. See you next, bye bye.